Bismillahi rrahmani rrahim. الحاضرون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أخي، قد عمت بلوى أولاد الزنا في كثير من أنحاء البلاد، ونجد أحيانا في عقد بعض أنكحة بنات الزنا انتسابهن إلى الرجال الذين خلقت هؤلاء البنات بماء زناهم، فهل يصح مثل هذه الأنكحة؟ Ewe ndugu yangu, hakika limeenea balaa la watoto wa zinaa katika nyingi katika pande za miji, na tunakuta wakati mwingine katika kufungwa baadhi ya ndoa za watoto wa kike wa zinaa kunasibika kwao kwa wanaume ambao wameumbwa watoto wa kike hao kutokana na maji ya zinaa yao. Je, unaswihi mfano wa ndoa hizi?
Ya akhi, inna zamanana hadha zamanun intashara fihi alfisq walfasad, la yaslamu fihi man tamassaka bidinihi min aladha walmashaqqa. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya'ti zamanun ala an-nas as-sabiru fihim ala dinihi kalqabid ala al-jamri. Rawahu at-Tirmidhi an Anas ibn Malik. Nad'u Allah salama wa illa fala fawza wala najah. Ndugu yangu, hakika zama zetu hizi ni zama ambazo umeenea ndani yake ufasiki na uharibifu. Hasalimiki ndani ya zama hizi mwenye kushikamana na dini yake kutokana na maudhi na tabu. Na hakika amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam kwamba zitakuja zama juu ya watu, mwenye kusubiri katika watu wa zama hizo juu ya dini yake ni kama mwenye kushika kaa la moto. Ameipokea hadithi hii Imamu Tirmidhi kutoka kwa Anas mtoto wa Malik. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kusalimika, na kama si hivyo, yaani kama hakuna kusalimika, hakuna kufaulu wala kuokoka. Isma ya akhi, waladu zina la yantasibu ila ar-rajuli alladhi mimma zinahu khuliqa, lianna ash-shar'a al-islamiyya naha 'ani zina nahyan jaziman, wan-nahyu yaqtadi fasada al-manhiy anhu, ay la yatarattabu ala zina shay'un min an-nasabi wal-irthi min jihati az-zani, wala al-wilayati fi an-nikah, wala yastahiqu az-zani alayhi min haqqi al-ubuwwati shay'an, lima rawa al-Bukhari min hadith Aisha radiyallahu anha عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: الولد للفراش وللعاهر الحجر، أي للزاني الخيبة والحرمان. قال الإمام النووي: معنى الحجر أي له الخيبة ولا حق له في الولد. انتهى. المنهاج شرح صحيح مسلم بن الحجاج، كتاب النكاح، باب الولد للفراش وتوقي الشبهات. Sikia ewe ndugu yangu, mtoto wa zina hanasibiki kwa ule mwanaume ambaye kutokana na maji ya zinaa yake ameumba mtoto huyu, kwa kwamba hakika sheria ya Uislamu imeikataza zinaa, kuikataza kwenye kutinda, na kukataza kuna hukumilia kuharibika kile chenye kukatazwa. Yaani kile kitendo cha kukataza kinafahamisha uharibifu wa lile jambo lililokatazwa. Maana hakipangiki juu ya zina kitu chochote miongoni mwa nasabu na kurithi kwa upande wa yule mwanaume mzinifu, wala uwalii katika ndoa, wala hastahiki yule mwanaume mzinifu kwa yule mtoto katika haki ya ubaba kitu chochote. Kwa ile hadithi aliyoipokea Imamu Bukhari Kutokana na hadithi ya Bi Aisha amwelee radhi Mwenyezi Mungu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema mtoto ni watandiko na ana yule mzinifu jiwe, maana ana yule mzinifu mwanaume kuruka utupu na kunyimwa mtoto. Amesema Imamu Nawawi maana ya jiwe, yaani pale Mtume aliposema walilahiri lhajaru, na ana mzinifu jiwe, amesema Imamu Nawawi kwamba maana yake ana yule mzinifu mwanaume kuruka utupu na hana haki yeyote huyo mzinifu mwanaume kwa yule mtoto. Yamekoma maneno ya Imamu Nawawi. Kisome kitabu kinachoitwa Al-Minhaja Sharh Sahihi Muslim ibn al-Hajjaji Kitab an-Nikahi Bab al-Waladi lilfirashi wa Tawaqi Shubuhat. Wa hinaidhin bintu zina la nasaba laha ila ar-rajul az-zani bal tantasibu ila ummiha, wa fi zawaji yuzawijuha al-hakimu au naibuhu min alwaziri walqadhi wa mutawalli al-ankiha liannaha la waliya laha aslan lihadithin as-sultanu waliyu man la waliya lah rawahu al-khamsatu illa an-Nasai. Na wakati huo binti wa zinaa hana nasabu yoyote kwa ule mwanaume mzinifu, bali huyo binti wa zinaa atanasibika kwa mama yake, na katika ndoa atamuozesha hakim au atamuozesha naibu wa hakim miongoni mwa waziri na kadhi na mwenye kutawalia ndoa, kwa kwamba hakika huyo binti wa zinaa hana walii kabisa, kwa hadithi iliyokuja inayosema mfalme ni walii wa ambaye hana walii. Wameipokea hadithi hiyo maimamu watano ambaye ni Imamu Ahmad na Imamu Abu Dauda na Imamu Tirmidhi na Imamu Ibn Majah, kumtoa Imamu Nasai. Amma idha intasabat ila zani wa hiya ta'lam faqad waqa'at fil haram li'annahu laysa biabiha lima jaa fihi min wa'idin shadidin عن رسول الله صلى الله عليه وسلم حيث قال من ادعى إلى غير أبيه أو انتمى إلى غير مواليه فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين لا يقبل الله منه يوم القيامة صرفا ولا عدلا متفق عليه. Ama atakaponasibika yule binti wa zinaa kwa yule mwanaume mzinifu, na hali ya kuwa huyo binti wa zinaa anajua, hakika ameingia katika haramu, kwa kwamba hakika huyo mwanaume mzinifu si baba yake. Kwa ile hadithi iliyokuja katika kulielezea jambo hilo kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kutokana na makamio makubwa, kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati aliposema mtu yeyote mwenye kujinasibisha kwa asiyekuwa baba yake au mtumwa akajinasibisha kwa wasiokuwa mabwana wake, ishuke juu yake laana ya Mwenyezi Mungu na malaika na laana za watu wote. Haikubali Mwenyezi Mungu kwa mtu huyo siku ya kiyama faradhi wala sunna. Hadithi hii ni muttafaqu alayhi, yani wameipokea maimamu wawili ambaye ni Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Qala Muhammad bin Allan as-Sidiqi ash-Shafi'i fi dalil al-falihin liturq riyad as-salihin hadha sarih fi taghlid tahrim intisab ila ghairi abihi أو انتماء المعتق إلى غير مواليه لما فيه من كفر النعمة وتضييع حقوق الإرث والولاء والعقل وغير ذلك. انتهى. Amesema Muhammad bin Allan As-Siddiq Ash-Shafi'i katika kitabu kinachoitwa Dalilul Falihin li Turqi Riyadh Salihin, hadithi hii inasema kwamba mtu yeyote mwenye kujinasibisha kwa asiyekuwa baba yake au mtumwa akajinasibisha kwa asiyokuwa mabwana wake, ishuke juu yake laana ya Mwenyezi Mungu na malaika na watu wote.
Haikubali Mwenyezi Mungu kwa mtu huyo siku ya Kiyama faradhi wala sunna. Amesema Muhammad, hadithi hii iko wazi katika kufanya uzito wa kuharamisha kujinasibisha mtu kwa asiyekuwa baba yake, au kujinasibisha mtumwa mwenye kuachwa huru kwa wasiokuwa mawalii wake, yaani mabwana wake, kwa lile linalopatikana ndani yake miongoni mwa kukanusha neema na kupoteza bure haki za kurithi na haki za ubwana na haki za dia na haki zisizokuwa hizo. Yamekoma maneno ya Muhammad bin Allan As-Siddiq Ash-Shafi'i. Wa amma idha intasabat ila zani wa tawalla al-qadi amraha fi tazwijiha wa tamayyazat min ghayriha wa arafaha az-zawju wa qasadaha fi athnai aqd az-zawaji sahha an-nikahu, lianna min shuruti az-zawjayn fi aqdi an-nikahi an yakuna mu'ayyanayn. Qala fi ar-rawda yushtaratu fi kulli wahidin min az-zawjayn an yakuna mu'ayyanan, intaha. Wa minha aidan an yakuna az-zawju aliman bismi al-mar'a wa nasabiha au ainiha wa hilliha lahu, fala yasihhu nikahu jahilin bi shay'in min dhalika. Qalahu Ibrahimu al-Bayjuri fi hashiyatihi ala Fath al-Qarib. Na ama atakaponasibika yule binti wa zinaa kwa ule mwanaume mzinifu, na akalitawalia kadhi jambo lake katika kumuozesha, na akapambanuka na asiyekuwa yeye, na akamjua mume na akamkusudia katika katikati ya kufungwa ndoa, imeswihi ndoa. Kwa kwamba hakika miongoni mwa sharti za mume na mke katika wakati wa kufungwa ndoa ni kuainishwa, yani kufahamiwa. Amesema katika kitabu kinachoitwa Rawdatu Talibin, kuna shartiwa kwa kila mmoja miongoni mwa mume na mke kuwa ni mwenye kuainishwa. Yamekoma maneno ya Rawdatu Talibin. Na miongoni mwa sharti hizo vile vile ni kuwa mume ni mwenye kujua jina la mwanamke na nasabu yake, au huyo mume awe ni mwenye kujua dhati ya huyo mwanamke na uhalali wake kwake, yaani akisema dhati awe anamjua kwa sura. Kwa hivyo basi haiswihi ndoa ya asiyejua kitu chochote miongoni mwa vitu hivyo. Ameyasema maneno hayo Ibrahimu al-Baijuri katika hashia yake. Ya akhi, alqasdu al-ahammu min nasabi al-mar'a 'inda 'aqdi an-nikahi tamyizuha min amthaliha wal-'uqudu 'ala al-a'yan la 'ala al-asma'i, walidha law summiyat bismiha min duni nasabin wa nawaha al-waliyu waz-zawju fi al-'aqdi sahha an-nikahu. Ndugu yangu, makusudiwa yaliyokuwa muhimu ya kumnasibisha mwanamke wakati wa kufungwa ndoa ni kumpambanua na mifano yake, na mafungamano ni juu ya dhati, si juu ya majina. Na kwa ajili ya maelezo haya yanayosema mafungamano ni juu ya dhati, si juu ya majina, lau angeitwa kwa jina lake pasi na kumnasibisha na akamnuia walii na mume katika kufungwa ndoa, imeswihi ndoa. Qala fi Mughni al-Muhtaji walau kana ismu bintihi alwahidat Fatima faqala zawajtuka Fatima walam yaqul binti lam yasihha an-nikahu likathrati al-fawatimi, lakin law nawaha sahha amalan bima nawahu kama qala al-Baghawi. Fa in qila yushtaratu fi sihhati al-aqd lishahadu والشهود لا اطلاع لهم على النية، أجيب بأن الكناية مغتفرة في ذلك. انتهى. أي الكناية التي تمنع صحة العقد ما كانت في الصيغة مثلا قال أحللتك بنتي، أما التي في المعقود عليه مغتفرة كأن قال الولي للزوج زوجتك بنتي ولم يعينها باسمها ونويا معينة صح العقد لأن الكناية مغتفرة في المعقود عليه. Amesema katika kitabu kinachoitwa Mughni al-Muhtaj, Na lau lilikuwa jina la binti yake mmoja ni Fatuma, akasema nimekuozesha Fatuma, na hakusema binti yangu, haikusihi ndoa. Lau alikuwa ana yeye binti anaitwa Fatuma, akasema nimekuozesha Fatuma, haikusihi ndoa kwa ule wingi wa kina Fatuma. Yaani Fatuma ni wengi, lakini sasa kuna Fatuma Hussein, kuna Fatuma Hassan. Watu hawatotambua huyu ni Fatuma Hassan au ni Fatuma Hussein. Kwa hivyo kwa ajili ya hili haitosihi ndoa, lakini lau alimnuia itaswihi ndoa kwa ajili ya kutumia kile alichokinuia, kama alivyosema maneno hayo Imamu Baghawi. Anaendelea kueleza katika Mughni al-Muhtaj, kukisemwa kuna shartiwa katika kusihi ndoa kushuhudiza, na mashahidi hawawezi kuitokezea nia, kutajibiwa kwa kwamba hakika kinaya ni chenye kusamehewa katika hilo. Yamekoma maneno ya Mughni al-Muhtaj. Maana kinaya ambacho kinazuia kusihi ndoa ni kile ambacho kiwe katika tamko, mfano wa kusema wali kumwambia mume nimekuhalalishia binti yangu, ama kile kinaya ambacho kiwe katika kile kitu chenye kufanyiwa akdi ni chenye kusamehewa, kama kusema wali kumwambia mume nimekuozesha binti yangu, na hakumwainisha kwa jina lake. Na wakamnuia wali na mume, yani wakamnuia wali na mume katika kufungwa ndoa, imeswihi ndoa, kwa kwamba hakika kinaya ni chenye kusamehewa katika kile kitu chenye kufanyiwa akdi. Ya akhi, al-afdalu fi binti zina intisabuha ila ummiha. Ewe ndugu yangu, lililokuwa bora kwa binti wa zina ni kumnasibisha kwa mama yake. Wallahu a'lam, wa billahi tawfiqa, wassalamu alaikum wal afwa minkum.